Nikukaribishe rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo nataka tujifunze jambo hili, lakini pia baada ya kujifunza jambo hili basi utaweza kuombewa na utaweza kupokea uponyaji na Roho Mtakatifu atakugusa. Yawezekana una tatizo lolote, yawezekana una changamoto yoyote, yawezekana unapitia gumu lolote, na mimi nataka nikupe uhakika kwamba unaenda kupata muujiza wa papo kwa papo, unaenda kupona. Uwe ni kipofu, uwe ni kiwete, uwe ni kiziwi, wafu atafufuka. Lakini pia mwenye ugonjwa wote, mwenye shida ya kupata watoto, mwenye vifungo vya aina yoyote, ina maana sasa hivi unaenda kufunguliwa. Roho wa Mungu anaenda kukugusa baada ya neno hili, lakini pia na baada ya maombi haya. Baada ya neno hili, lakini pia na baada ya maombi haya. Kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 34, maandiko anasema, na walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti. Huyo ni nani? Ina maana ni Yesu Kristo na wanafunzi wake. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, na wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Nataka nikwambie kwamba na wewe leo ni wakati wako wa uponyaji, ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa kuona matokeo. Unaweza kugusa kama una Biblia hapo, iguse. Kama una Biblia hapo, iguse tu. Vuta picha hiyo, ni nguo ya Bwana Yesu Kristo, maana neno la Mungu ndo Bwana mwenyewe. Gusa tu, weka mkono wako kwenye neno hilo la Mungu, weka mkono wako au kwenye mwili wako, alafu sema, ninagusa sasa pindo la vazi la Bwana Yesu Kristo. Sasa ndani yako wewe uwe na imani, uwe na imani. Sasa hivi unapona. Sasa hivi uponyaji umeshaanza kutokea, muujiza umeshaanza kutokea, ishara imeshaanza kutokea, msamaha wa dhambi umeshaachiliwa juu yako, na sasa naona unaanza kupokea muujiza. Pokea muujiza. Mara ya kwanza pokea muujiza. Muujiza wowote unaohitaji, huenda ni uponyaji, huenda ni ufungulivu, huenda ni baraka fulani, huenda ni kitu fulani kinakutesa kwenye maisha yako, huenda unataka kushinda ni kwenye biashara, kwenye huduma, na ni nini kinachotesa maisha yako? Kumbuka hapa neno linasema kwamba na wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa, na wote walioguswa wakapona kabisa, na wote waliogusa. Kwa hiyo wewe sasa hivi natamka uponyaji juu yako, natamka uponyaji juu yako, na wote waliogusa wakaponywa, na wewe unapona, ndoa yako inapona, biashara yako inapona, huduma yako inapona, maisha yako ya kiroho yanapona, nguvu ya Mungu inarudi ndani yako. Kiwete sasa hivi unatembea, kiziwi sasa hivi unasikia, kipofu sasa hivi pokea kuona, aliyekufa sasa hivi anafufuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea muujiza, pokea uponyaji, pokea ufungulivu kuanzia sasa. Ishara, miujiza na maajabu ya Bwana Yesu Kristo imeshatendeka hapo, na kuanzia sasa hautoteseka tena na umepona kabisa kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Imekwisha kuwa, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Ni kweli na amin, ni kweli na amin, ni kweli na amin. Mshangilie Bwana Yesu Kristo kwa makofi, mshangilie Roho Mtakatifu kwa makofi, mshangilie Baba wa mbinguni kwa makofi. Na wewe amini, umepokea muujiza wako, anza kumtukuza Mungu kwenye maisha yako, na Mungu akubariki sana. Nawapenda.
God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.